Sio karibu, toka.
Mbona gonga kwa fujo, nini shida?
Ina maana hujui. Hujui shida, hujui. Dola. Wewe wakunidhalilisha mimi. Mimi leo Kapipi nimekuwa karatasi, gazeti, nasomwa na kila mtu, umbwa, paka, panya, mende, kunguni wananisoma.
Mbona mimi sikuelewi? Unamaanisha nini?
Huyu Chapombe huyu, umeenda kumwambia nini kuhusu hiki kinyangalagata kilichoko tumboni kwako?
Mimi sijamwambia kitu.
Usinitoe akili. Usisababishe, yani usinitoe akili Dola. Ninakuuliza nikiwa na maana yangu. Hiki kifupi hiki kilichokuwepo juzi hapa. Umekiambia nini kuhusu ujauzito wako?
Wewe mbona unanitangazia kwa Melina nitoe ujauzito?
Hivi toka lini ukasikia mimi nakwambia kuhusu swala kutoa ujauzito?
Sijawahi kusikia.
Kukwambia siwezi mpaka nimtume Melina. Kukwambia sitaki mpaka nimtume Melina. Kukwambia kwamba Dola toa huo ujauzito mpaka nimtume mtu. Kama unavyowatuma watu tu ovyo ovyo kuja kunitukana. Mimi nakuja kuzalishwa nyumbani kwangu, kutukana nyumbani kwangu kwa sababu ya upumbavu wako. Eh? Eti hiyo mimba ni ya kwangu mimi?
Ndio.
Wewe Dola, nisikilize. Sitaki kuchafuliwa jina. Sitaki kuchafuliwa CV. Sitaki kuchafuliwa na majirani. Mimi sio malaya. Mnazuri? Hivi unavyoniongelea ongelea kwa watu ovyo ovyo tu, mimi sio kwamba napenda. Na usije ukaruhusu nianze kutumia mikono yangu kukuchapa chapa, maana nitakuchapa chapa kama kukuchapa chapa chapati. Ala! Yaani unanifanya mimi gazeti. Alafu nakuja hapo na kuongelesha na najibu unavyosikia wewe. Sasa kama unajitaka endelea kunitangazia mbovu.
Tangia lini ndoa inalewa kwa makofi? Ushawahi kuona ndoa inalelewa na makofi?
Wewe una ndoa? Eti Kapipi ushaona ndoa inalewa makofi? Wewe una ndoa? Unajua nini maana ndoa wewe? Wewe umefunga ndoa na nani? Ukasema eti Kapipi. Hapo wewe.
Hey, eti nitakufinyanga finyanga. Hebu jaribu. Jaribu kama mwanaume kweli eti unataka kunipiga mimi. Yaani umetoka ulikotoka na kunipiga mimi. Subutu tena jishikilie baba upo. Wanaume wenzio wanahangaika kutafuta hela. Wewe unahangaika kumpiga mke wako. Aya nipige. Nipige. Wewe si mwanaume kweli, nipige.
Ala. Ina maana Dola imefika hatua unanikoromea nyumbani kwangu. Naongea, unaongea. Najibu, unajibu. Ina maana kukupiga siwezi. Eh? Mimi ni mwanaume lakini si mume wako. Naomba iwe mwanzo na mwisho kunijibiza nyumbani kwangu. Elewa, sitaki na sipendi. Hivi unavyosema kwamba nikupige, naweza nikakupiga na nikakuzika na nikakutafuna.
Wewe si mwanaume wa kweli, nipige. Eh, mwanangu tulia, babako huyu.
Is very bogus, kunguru mweusi, nyama ya tako wewe. Yaani upo kwangu tu unanisambazia sambazia sifa mbovu tu. Unaongea unavyojisikia hapo sasa hivi nakuja na unanijibu shit. Umetumwa?
Sijatumwa.
Kabla sijakutafuna. Tafuta baba huyu mtoto. Si Kapipi.
Eti nakuja nipige. Subutu. Kampiga mama yako.
Karibu, hapa ndo kwangu.
Hongera sana Mai. Ni mabinti wachache sana waliojipanga wewe hivi kama ulivyojipanga wewe. Kwa kweli wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Nimependa sana.
Ni maisha tu.
So maisha tu. Wewe ni nguzo. Wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Unastahili kuigwa na wanawake wenzako. Hongera sana. Wanawake wachache sana wanafanya mambo kama haya.
Tembo, na zawadi yako. Fumba macho nikupatie. Mbona unashangaa? Hiyo nilikuta katika nguo zako nilizokuwa nazifua.
Melina, mbona sikuelewi unachokizungumza? Sikuelewi kabisa mama. Shida nini? Na hichi ni nini?
Tembo, unielewi kivipi? Kumbuka kwamba mi pale kwako nilikuja, hatujakutana kimwili. Hiyo kinga imetoka wapi? Niambie ukweli, mi ni mwanamke wangapi kwako?
Nakuuliza hichi ni nini?
Nikuulize wewe hicho ni nini? Nimekuta katika nguo zako nilipokuwa ninafua. Niambie Tembo, mi ni mtu wangapi kwako?
Melina, hii sio ya kwangu. Natamani nikuelezee jinsi gani hivi vitu vinafikaga chumbani kwangu. Melina, unajua mimi ni mtoto wa kiume. Na unajua fika sehemu naishi mimi kuna marafiki zangu watoto wa kiume pia. Inaweza kuwa ameleta mtoto wa kiume rafiki yangu tu mmoja kati yao, ameacha, mimi nitajuaje?
Basi sawa, hicho kitakuwa kimejiweka chenyewe katika suruali yako.
Please Melina, nakuomba nisamehe. Najua hii uliokuta katika suruali yangu sio ya kwangu, lakini kuna kitu ambacho kimechofanyika. Nahisi hivyo. Sio rahisi mimi kukuta hichi kitu ndani kwangu.
Najua nikikupa nafasi ya kuongea utajitetea kwa vitu vingi, ila mi nimeshakuelewa nini maana yako.
Melina, nisikilize. Hivi vitu sio mali yangu. Kwanza ni vitu ambavyo haviendani na mimi. Hivi ukiniangalia mimi naendana na hivi vitu? Naendana na hivi vitu? Tafadhali Melina, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Kwa sababu hata mimi sikujua kama hichi kitu kimo ndani kwangu. Ni kitu ambacho wewe ndio umenionyesha sasa hivi na mimi nashangaa hichi nini?
Tembo, usinifanye mimi mtoto mdogo nisioelewa nini maana hicho kitu. We niambie tu ukweli, mi ni mtu wangapi kwako?
Katika moyo wangu upo wewe tu. Hakuna mwanamke yote nimehifadhi katika moyo wangu zaidi yako. Na ndio maana nikaforce kuacha kazi zangu, kuacha muda wangu na kukufuatilia wewe. Leo hii unakuja kuniambia kuhusu hichi kitu olela olela tu.
Hivi Tembo, ulivyokuwa unanitongoza na vitu ambavyo ulikuwa unaniambia, hivyo unastahili kweli kuwa na vitu kama hivyo katika nguo zako? Sina nafasi nyingine ya kuendelea kukusikiliza Tembo. Naomba unyanyuke hapo na utoke kwangu.
Kweli Melina, unanifukuza?
Tembo, sina nafasi tena ya kukusikiliza. Naomba unyanyuke hapo na utoke kwangu. Haraka.
Melina, wewe sio kunifukuza hivi unavyonifukuza kama unafukuza mtu ambaye from nowhere humjui. Melina, kumbuka tulipotoka. Tumeongea mangapi? Tumejenga mangapi? Hivi ni vingapi ambavyo tumekaa chini mimi na wewe tumeongea?
Tembo, nyanyuka, toka. Hapa ni kwangu.
Nakuuliza, hivi uko serious unanifukuza?
Tembo, nakuheshimu. Sikutaka kuleta mzozo pale kwako baada ya kukiona hicho kitu. Naomba unyanyuke na uondoke.
Melina, wewe sio kunifanyia hivyo. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Tembo, toka! Sihitaji kusikiliza. Hapa ni kwangu.
Melina. Melina. Melina, nakuita mara tatu kwa sababu nina uchungu na nafsi yangu inaumia jinsi gani ambavyo unavyonihukumu sasa hivi. Laiti unajua jinsi gani ninavyokupenda na vitu ambavyo unanifanyia sasa hivi. Eti kwamba Tembo ondoka.
Kirahisi rahisi. Hivi unajua ni maumivu mangapi mimi nitaenda nayo huko?
Naomba unyanyuke na uondoke. Ungekuwa unanipenda nisingekuta hicho kitu katika suruali yako.
Melina, hivi unaona poni yangu ya jicho inavyokuangalia? Ni jinsi gani upendo wangu unavyokuangalia wewe? Hivi wewe kunifukuza kiholela holela kweli?
Haijalishi Tembo, ondoka. Toka katika nyumba yangu.
Sawa. Kwa sababu umeamua kunifukuza. Kwa sababu umeamua, ndo maamuzi yako umevyoamua katika nyumba yako hii. Mimi naondoka. Lakini kaa utambue, hakuna mwanaume anakupenda kama mimi. Hakuna mwanaume atakuja kukuthamini kama mimi. Nashukuru.
Naomba unyanyuke utoke.
Sawa Melina. Mimi naondoka. Lakini tambua kuwa ninaondoka na upendo wako. Tambua kuwa ninaondoka na hisia zako. Sawa. Lakini kaa ukijua nakupenda Melina.
Kampende uliotumia naye na mkaibakisha hii nyingine. Toka katika nyumba yangu.
Ni ngumu kukufuta katika moyo wangu kama unavyonifuta kwenye nyumba yako.
Ondoka. Mwanaume mzima hata haya hauna. Yaani nakuta kabisa kinga katika suruali yako afu unaniambia tu hujui lolote.
Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Oh yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri, ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi.
Ba mdogo mambo.
Usiniite mimba mdogo wewe. Hi. Wewe vipi wewe? Niite mjomba.
Haya mjomba, shikamoo.
Ehe. Marhaba. Niambie. Za nyumbani huko.
Nzuri, sijui za kwako.
Ah, za kwangu hapa kama unavyoniona mjomba wako tayari. Kimewaka mapema tu asubuhi.
Mjomba, cha kwanza mimi nakushukuru kwa kukamilisha jambo langu.
Naam. Mimi au huyu? Huyu unashukuriwa?
Nakushukuru wewe.
Au unanishukuru mimi?
Ndio.
Wewe unataka kunishukuru mimi wewe? Hi. Wewe unataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo kanikutanisha na wewe, na wewe ndo kaniambia mambo yote, na yeye ndo kaenda kutimiza. Sio mimi. Vipi kwanza lile limeshanyoka lile au bado limeendelea vile vile kupinda? Maana nilienda pale siku moja, maana ile siku ile nilikuwa na yani, si unajua mjomba wako tena nguvu sina, lakini ndo hivyo nikasema hapa leo nimeenda bila hata kunywa, nimeenda chuma cheupe. Nikamwambia huyu nataka nende nikamnyoshe.
Wewe acha tu mjomba. Yaani nimemtikisa kiberiti. Nusu ni mlambe mikofi.
We, usiniambie.
Tena mimi unavyonijua mjomba wako sina baya.
Na zile ndevu zake vipi? Limetulia.
We, anipandishie kibesi. Ana uwezo huo? Kwanza anaanzaje? Yaani mbebe ujauzito, kunipiga anipige. We, nusu ni mlambe mikofi ujue.
Chungu tamu.
Mjomba. Mjomba, hii kwa ajili yako kwa sababu umenisaidia sana.
We, usiniambie.
Naomba ukanywe hata soda.
Macho. We, usiniambie.
Chukua.
Usi mwekundu.
Wewe chukua.
We, hii ya kwangu mimi au?
Ndiyo, kwa sababu umenisaidia sana.
Mimi utaki kunishukuru mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa juu. Huyu ndo alonituma mimi niende nikakusaidie kule kwa ule mshamba yule asiyekuwa na akili. Wewe kizazi cha sasa hivi unaambia mwanamke eti nenda katoe mimba. Hii linajielewa kweli ile na midevu yake.
Mimi nahisi hajielewi. Asante kwa kunisaidia, lakini chukua chochote kitu.
Ila
Asante sana mjomba kwa kunisaidia.
shangazi yako leo anaenda kula kuku leo. Naenda kumnunulia kuku. Naambia ya mama, tengeneza hapo tule. Ila mwanangu Niliumia sana ile siku uniita takataka.
Lakini mjomba sishaisha.
Leo ndio hivyo nimekusamea nini ila ndo nimemalizia hapo, si unajua tena nimeamka leo. Mjomba wako hii ndo pombe ya kwanza nimekaa hapo kwenye.
Kwani mjomba, nilivyokuita takataka umekuwa takataka kweli au?
Mla, sio unamhitaji binadamu mwenzako takataka, ila mjomba usijirudie tena kumuita binadamu mwenzako takataka.
Basi sawa, sitojirudia tena.
Ehe, sio mimi yoyote yule kuishi na watu vizuri mjomba. Ni big up sana. Cheka na watu mjomba. Yaani unavyoniona mimi sina hela mjomba wako unavyoniona jinsi nilivyo hivi. Lakini we nikienda kilabuni tu kule utasikia wewe mpe master ya kwanza. Napiga. Mpe ya pili. Utakuta mpaka najikojolea pale pale. Ila ndio hivyo tu, mtu mzima achekwi. Narudi hivyo hivyo, shangazi yako anafua mikojo. Haya, asante, nakushukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe mtoto atakayetoka afanane na mjomba wake, asifanane na yule chizi yule. Ila asichukue ufupi, ufupi mbaya sana.
Kwani mjomba, sura yako mbaya, chukuaje sura yako bwana?
Hii sura ndio ya Samboyo wewe. Hii. Wewe vipi wewe?
Ah. Mdogo wangu.
Niambie kaka.
Vipi? Mbona imekuwa ghafla? Usalama upo?
Kweli kaka, ni ghafla nimekuita kwa sababu kuna shida hapa kwangu.
Una tatizo?
Kaka, nimeamini ule ushauri uliokuwa unanipatia. Kweli huyo mpenzi wangu ana mambo kama yale uliokuwa unaniambia. Na mpaka sasa hivi tumeshagombana. Kaka, mbona unanicheka?
Ujue nyinyi watoto wa kike huwa kuna wakati mwingine mkiambiwa kitu mnahisi mnachukiwa, mnahisi hampendwi, mnahisi tunawanyanyapaa sisi ambao tunawazidi umri. Yaani hakuna siku zote haraka ya mapenzi ambayo iko salama. Ukimwona mwanaume yuko haraka haraka na uharaka haraka wa kukupata wewe, jua kabisa nyuma yake kuna uozo. Ha? Niambie, endelea kunielezea.
Lakini mbona unanicheka kakaangu?
Siwezi kusema sana kwa sababu mengi nilisema juzi, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote kujua kosa ni vizuri kuliko kuishi ndani ya kosa hafu najua na kosa hafu hulijui. Mimi nikupongeze sana mdogo wangu kumjua huyo mpenzi wako mtarajiwa, tabia zake kabla, au umeshafanya naye mambo mengine ya kipumbavu pumbavu.
Hapana kaka, hatujawahi kushare. Lakini ukweli mimi nilienda kwake, japokuwa hatukufanya chochote, lakini katika nguo zake kaka nilikuta kinga. Mimi sikuamini macho yangu. Nilimuita kwangu nikamuuliza, lakini alinibishia, hajui chochote kuhusu hiyo kinga.
Sawa, ni vizuri. Je, anaitwa nani?
Anaitwa Tembo. Kaka, mbona unanicheka?
Hilo Tembo ni jina la ukoo, kabila? Maana kwenye ukoo kuna majina ya ukoo. Unaweza kujikuta hilo jina la Tembo ni jina la ukoo au ni jina la kwake la kuzaliwa.
Kaka, mimi namjua kwa jina linaitwa Tembo. Sijajua kama jina lake la ukoo.
Tembo ina maana na mwili nyanyua chuma, eh?
Ndio kaka, ananyanyua chuma.
Sasa mdogo wangu, hivi unashindwa kupima maji na unga kweli? Hivi ukishaona mtu anaitwa Tembo, huyo ni mtu vipi kwa upande wa sifa?
Sifa zake mbovu kaka. Kwa maana akitembea, anatembea kwa kutanuka.
Atakuwa muhaya eh? Hongera kwa kushtuka mapema, kwa sababu mpaka mtu anatoka kwenye jina la baba yake na mama yake waliompatia anaamua kujiita Tembo. Mdogo wangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Mimi naitwa Privatus Bernard Mbigili. Lakini hili jina la Kapipi nilipewa na mashabiki nilipokuwa nacheza cheza mpira huko. Unazori? Sasa leo mtu anaitwa Tembo. Hebu niambie ashumu hiyo tembo. Atakufanyaje mdogo wangu? Ina maana tembo ni wale watu wa kungoa, yani wanangoa visiki. Wanafanya vitu vigumu vigumu. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Tembo ni mnyama ambaye nani huko maporini anaongoza kwa ukubwa. Ina maana huyo mchumba yako sijui danga lako alikuwa yani anajiona yeye ni mkubwa kuliko wote mpaka anajiita tembo. Nisikilize kabla hujanijibu. Kuwa makini na kupenda penda. Wewe hapo ulipo una sifa karibia mbili ambazo ni za muhimu mwanaume anazoruhusu wewe kukupenda. Wewe ni mweupe, wewe kidogo una kamwili kakubebeka, unaweza kwenda sehemu na kutoka sehemu. Nikimaanisha kwamba wewe ni mwepesi, sio mwembamba, sio mnene. Kwa hiyo chunga sana watu wasitumie hiyo fursa ya kutaka kutumia. Na usipende kutumia upendo wako wa haraka haraka. Usimkubali mtu kabla hujaingia kwenye kumjua. Mjue mtu kabla hujamkubali, mdogo wangu. Embo ashumu, ungeingia hapo, ungetoka leo. Ungetoka saa ngapi?
Ni kweli kaka.
Ashumu anakubebesha ujauzito. Mtu wa hivyo mdogo wangu, si atakukimbia? Niambie, ushamfikisha nyumbani kwako?
Ndio kaka, alikuja kwangu lakini nimegombana naye sana.
Si atakuwa nakusumbua kila siku? Yaani mpaka unamfikisha nyumbani kwako, unataka nini? Hakuna sehemu za kukutania. Baa zipo, barabarani hakupo. Mpaka unamleta nyumbani. Ina maana ushajiaminisha. Yaani nakwambia, usimwamini mtu kabla hujamuelewa vizuri. Ndugu wangu, uko wapi? Ina maana unataka kuforce namna gani ya kuolewa kwa speed?
Hapana kaka.
Sijapenda. Una shida gani nyingine?
Hamna shida nyingine kaka. Shida ilikuwa ni hiyo tu.
Sasa wewe kaa huko barabarani huko, kila mwanamume atakayekuwa anakusimamisha, Melina mambo poa, unamleta nyumbani. Chukua mweupe unamleta nyumbani. Chukua mweusi unamleta nyumbani. Chukua Mluguru unamleta nyumbani. Kila kabila leta nyumbani. Mpaka Masai nyumbani, wale ambao sio wa Tanzania. Alafu utaniambia matokeo yake, nyumba itauzwa kwa mnada. Mwisho wa siku wewe utakuwa jamvi la wageni hapa nyumbani hapa. Tutakuwa tunazika wanaume au watoto wa watu wanauana. Hebu niambie, wakishakutana watatu wawili, sio watachomana visu kwa sababu ya kwako wewe na kwa sababu ya upumbavu wako? Unahisi mdogo wangu kuna tuzo ya umalaya?
Hapana kaka.
Sasa unapata wapi ujasiri ya kumleta mwanaume nyumbani kwako ingali kuwa sio mwanaume wako na hujathibitisha kama kweli huyu ni mtu wako anastahili kuwa kwako? Badilika kabla hujabadilikiwa.
Tembo,